Hili swala limeeleza kwa uwazi kabisa kwa wananchi wa Zanzibar. Endapo wananchi wa Zanzibar watanipa ridhaa mimi Ameir Hassan Ameir kuwa ni rais wa Zanzibar kupitia chama changu cha Makini, kitu cha kwanza nitakachokifanya ni hakikisha kwamba kila mwananchi wa Zanzibar, hata naapishwa leo, kesho kazaliwa, katika akaunti yake posho ni shilingi 500,000. Sasa 500,000 hii itapatikana vipi? Mimi niwaambie tu waandishi wa habari, nitawaita ofisini kuja kuzungumzia vipi 500,000 zitapatikana kwa kila mwananchi Mzanzibari aliyozaliwa Zanzibar. Historia tunazo, kuna nchi zimefanya, Gaddafi alifanya mambo hayo, watu walikuwa anawapa mahari na kila kitu. Kwa nini Zanzibar, nchi ya kisiwa ambacho visiwa vyetu havifiki hata watu milioni 3, kisiwa accommodate watu hawa wakapata 500,000 kama posho kwa kila Mzanzibari?
Mujibu wa sensa ya mwaka 2022, takwimu zinaonyesha Zanzibar inakadiriwa kuwa na watu 1,889,000. Hii itawezesha Mheshimiwa Ameir kutekeleza sera yake hiyo kwa kutumia wastani wa shilingi trilioni 11 kwa mwaka endapo atatekeleza ahadi yake hiyo. Lakini bajeti kuu ya serikali inakinzana na ahadi ya Mheshimiwa Ameir, ambapo takwimu zinaonyesha katika kipindi cha mwaka 2025 2026 bajeti kuu ya serikali iliidhinishwa kuwa ni shilingi trilioni 6.9. Kikao kilichowakutanisha wanaharakati wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa pamoja na viongozi wa dini hapa visiwani Zanzibar. Kikao hichi kikiwa na ajenda mahususi ya kuwaasa wananchi kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu.
Kwa maana hiyo tunazungumzia amani katika maeneo yote kwa jumla, na wala madhara hayaondoshi kwa madhara mengine, kwamba kwa kuwa sikupewa haki na huyu aliyodhulumu kitu fulani, mfano katika mambo ya kijamii, basi mimi nakwenda kufanya madhara mengine. Mtu anamdai shilingi 2000 anakwenda kumpiga visu ili apate 2000 yake, ndio inakuwa si katika amani. Kwa hivyo utaratibu wa amani umefundishwa katika mafunzo ya dini, na amani ipo katika mazingira yote, hata ndani ya ibada panatakiwa kuwa na amani.
Kusimamia haki, Tume ya Uchaguzi inao wajibu kusimamia haki pasipo kutazama chama chochote cha siasa, na haki ile ikisimamiwa vizuri ndiyo inayotupelekea kuwa na mustakabali mzima wa amani katika nchi. Tumeona maeneo mengi katika nchi mbalimbali pale watu wanapokataa kupokea matokeo kinakuwa ni chanzo cha uvunjifu wa amani katika maeneo yao. Sasa inapovunjika amani, na sisi tumepewa dhamana ya kuombea amani na kusimamia amani katika maeneo yetu, sasa ije iwe ni chanzo cha mtu kutangaza matokeo vibaya, hilo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tuwatake pia Tume ya Uchaguzi kusimamia haki.
Sasa unapoenda na matokeo yako sasa, kwa sababu waliniahidi watanipigia, na ukabeba ile kwamba watanipigia, utaenda kuleta mtafaruku kwa wananchi na kwa nchi yako. Inachotakiwa uende ukagombanie uchaguzi, ukashindane kwa sera na ilani zako, lakini uchaguzi ni siri, kura ni siri. Yule ambaye anakuahidi leo anaweza asikupigie kura kesho.